Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika ulimwengu wa burudani, matukio, taarifa na elimu kabisa. Sasa leo nadhani tupo katika upande wa elimu zaidi. Nenga Billnass, nadhani wengi tunamfahamu, mzee wa Sina Jambo, mzee wa Chafu Pose, Billnass mwenyewe, Super Baba Nandy, katangaza kuja na simu zake na vifaa mbalimbali vya electronics. Yaani kuja na kampuni ambayo inatengeneza simu kali kabisa pamoja na vifaa mbalimbali vya electronics. Si maneno yangu, ni maneno ya bwana Nenga mwenyewe Billnass, na amethibitisha hilo mara baada ya kutuonyesha sample ya simu ambazo anatarajiwa kuzitengeneza kupitia kampuni yake mpya ya Nengatronix. Ni kampuni hiyo iko wapi na ataifanyia maeneo gani? Ungana nami katika hii video mwanzo mpaka mwisho. Jamani, usiache kufanya kitu unachokipenda. Nadhani kupitia hiki kitu ambacho Billnass ameamua kushare na sisi hapa, nami ninashare nawe mwanafamilia wa Hatua TV, itakupa nguvu zaidi ya kufanya kile kitu ambacho unakifanya. Itakupa nguvu zaidi ya kufanya katika kitu ambacho unakiamini. Itakupa nguvu zaidi ya kusimamia ndoto zako, lakini kutoyumbishwa na imani ya kitu ambacho unakiendea. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification, yani taarifa ya kila video punde inapopandishwa hewani. Nikusihi tu kwamba Hatua TV, sisi tuko nawe popote pale ulipo. Sasa nisikupotezee muda sana na kula muda wako na kurudisha moja kwa moja kwenye post ya Billnass, Bill Nenga. Kwanza kabisa ameweka video inaonyesha duka lake jipya la simu ambalo location amesema liko Sinza kwa Lemi. Ni duka ambalo of course limepambwa na iPhone na simu nyingine nyingi tu kali, smartwatch, lakini pia na vitu mbalimbali ambavyo vinahusika na electronics. Sasa yeye hajataka kujikita hapo, amesema lengo lake kubwa na matarajio yake makubwa ni kuja na kampuni inayotengeneza vifaa maalum vya simu lakini pia na electronics. Ukiangalia mpaka package zake zina Nengatronix. Sasa bana, hebu ngoja tupite katika ujumbe ambao ameuandika chini mara baada ya video hiyo. Huu ujumbe nisikilize kwa umakini sana ndugu mpenzi mtazamaji, naamini utakutoa sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Billnass ameanza kwa kusema hivi: Asante Mungu kwa baraka zako. Asanteni wapenzi wa muziki wangu kwa sapoti yenu. Nakumbuka wakati naingia chuoni, niliingia kwenye biashara ya simu na vitu vingine vya umeme ili kujipatia kipato cha ziada kama kijana, ukizingatia nimetokea familia duni. Namshukuru Mungu sikuwa na simu hata moja ya kuuza, lakini nilitengeneza network nzuri ya namna ya kupata simu na kuweza kuwauzia wenzangu chuoni na wateja wengine ambao niliwapata kutokana na wateja hao hao wa chuoni kuniconnect na ndugu zao, na kwa bahati nzuri zaidi nikafanya vizuri na nikaja kuongeza kwenye timu, nikaja kujiongeza kwenye timu ya Chanch Freud. Akawa anatupa simu na vifaa vingine kwa wingi zaidi. Rafiki yangu mmoja aitwaye Abushe alinipa support, nikawa najua kila kitu kuhusu biashara. Kwa kuwa sikuanza na mtaji hata wa 10,000, zaidi ya network na udalali, niliweza kuzalisha mtaji kufikia milioni 3. Ilikuwa hela nyingi sana wakati ule, lakini nikaona kutokana na changamoto nilizonazo na mapenzi yangu makubwa na muziki, na kwa kuwa nilifanikiwa kupata network ya baadhi ya wasanii na watu maarufu ambao walikuwa wananunua simu na laptop kwangu, na wengine pia anasema na walikuwa wanakinunua simu na laptop kwake, na wengine pia kunipigia pale wanapohitaji msaada kwenye uchaguzi au ununuzi wa vifaa vya teknoloji. Niliweza kujuana na watu kama vile Mwana FA, Barnaba Classic, B Dozen, Ommy Dimpoz, Official Shelter, Official Shilole na wengine wengi. Basi kiu yangu ya kuingia kwenye muziki Ikazidi, na kwa kuwa niliamini kwenye kipaji changu, nikaamua kuichukua hela yote, yani akimaanisha mtaji ambao alikuwa ameukusanya wote, na kurekodi wimbo wangu wa kwanza ambao nilimshirikisha Barnaba. Nikalipia kila kitu na vingine mpaka video nikapata. Lakini pia nilipata sapoti kubwa sana kutoka kwa Barnaba na rafiki yangu Maniga Kenny. Madalali wenzangu walinicheka sana kuwa nimepeleka mtaji wangu wote kwenye muziki na kunisema sana juu ya uamuzi huo. To make a story short, nimerudi tena kwenye kitu changu ambacho nakijua na nina passion pia. Ni biashara ambayo ilinipa mtaji na kuweza kuanzisha safari yangu ya muziki, na pia network ya watu wengi ambao wamekuwa ndugu zangu sasa. Tumeanza na duka la mfano Nengatronix. Hii ni project yetu ya kwanza, lakini lengo na ndoto yangu kubwa ni siku moja kuje kuwa na bidhaa za kisasa na vifaa vyenye jina la Nengatronix. Tunaomba sana sapoti yenu tuweze kufikia ndoto yetu. Asanteni sana, duka liko Sinza kwa Remi. Naomba nirudie hapa mwishoni. Anasema hii ni project yetu ya kwanza, yani kwa duka la kuuza vifaa pamoja na simu. Lakini akasemaje? Lengo na ndoto yangu kubwa ni siku moja kuje kuwa na bidhaa za kisasa na vifaa vyenye jina la Nengatronix. Sio kwamba agize, ina maana atengeneze vifaa vyenye nembo ya Nengatronix. Tunaomba sana sapoti yenu na tuweze kufikia ndoto yetu. Asanteni sana, duka lipo Sinza kwa Lemi. Miongoni mwa mastaa wakubwa ambao walikuwa wa kwanza kucomment ni mbunge mheshimiwa Mwana FA ambaye amesema ni safi sana, akampa congratulations. Lakini Billnass akasema thank a lot bravo. Bado Dogo Janja akasema I'll be your good customer. Akasema Buda Boss, karibu sana my G. Na of course wengi wanajua Dogo Janja ni mtu ambaye anabadilisha sana simu, wengi hata mastaa zake mwaisema, na anapenda vitu vya thamani. Maua Sama pia akatoa congratulations zake kubwa. Huku pia Ommy Dimpoz akasema nataka cover ya 16 Pro Max, tuanzie hapo kwanza, hongera zitakuja baadaye. Sasa kama unavyojua bwana Ommy Dimpoz ni mtu ambaye anapenda utani sana, akisema yeye kwanza anataka cover ya iPhone 13 ambayo imezinduliwa juzi tu hapa tena 13 Pro Max. Sasa wengi wakacheka, akasema da kaka hapo sasa unamchimba bwana Nenga, ni kwa sehemu ya kumkomoa. Sasa Billnass naye hakuwa kinyonge, akasema lipo la Kikongo kabisa tumekuandalia. Official Nandy hapa sasa ndo palipokuja kuibua comments nyingi sana mara baada ya comment ya Nandy alisema hongera sana PY, Mungu akuzidishie zaidi Billnass boss. Aha, sasa hapa wengi ndo comment zikaja kuzalishwa, huku Billnass akasema amen na amen. Whozu akasema asa mbona kwa yule mganga tulienda wote, hujamtagi kaka, unakosea masharti. Billnass akasema mganga yupo kwenye caption, sema vile tu ni vile tu sijaweka jina lake la kazi. So kumekuwa na comments nyingi sana za hongera, zimekuwa nyingi nyingi nyingi, akiwepo Barnaba akimpa congratulation, kama alivyosema akina Dayna Nyange, mastaa wengi sana, Dula Planet akasema hongera sana Nenga, huku pia Nicholas Moves pia naye akimpa hongera. Azma Mponda huyu kutoka Kikosi Kazi, mzee wa Azinazi akasema hongera sana my brother. Watu wengi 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 sana, wengi sana. Paula Kajala naye ametoa comments zake hapa, hongera. Wengi wamempongeza, lakini kuna mmoja ambaye nimependa sana comments yake, nimeona ngoja ndugu mpenzi mtazamaji, nawe mwanafamilia wa Hatua TV basi upite nayo. Yeye amesema wengi tunaona mastaa wakishine, Hatujui story ambazo ziko nyuma yao. Hongera Billnass kwa kuishinda tamaa na starehe ya ustaa na kurudi kwenye kitu unachokipenda. Umetuinspire wengi. Naomba niishie hapo kwa comment za leo, ndugu mpenzi mtazamaji. Ni comment ambayo hata kwako nadhani itakuwa funzo. Chukua kama funzo ili leo hata kesho iwe sehemu yako ya kujifunza. Nini maoni yako juu ya story hii tamu na yenye kusisimua? Nikusii tu acha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Mpaka muda mwingine tutakapokutana, nikutakie usikilizaji na ufuatiliaji mwema wa kila video zetu hapa Hatua TV. Kumbuka Hatua TV with you everywhere.